Penda kuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, itaendelea kuthamini, kutambua na kuheshimu mchango wenu viongozi wa dini katika kujenga mustakabali wa sasa na wa baadaye wa nchi yetu. Na nirudie tena kutoa pongezi nyingi kwa hatua mbalimbali zilizochukuliwa na kanisa letu Katoliki Tanzania katika kuunga mkono juhudi za serikali katika kuimarisha utoaji na upatikanaji wa huduma bora za jamii. Haya ni mambo ambayo na sisi tunafurahi kuyaona na kuyasikia pale ambako mnasisitiza, lakini pia kuingia kwa ujenzi wake. Viongozi wa dini, waamini na wageni waalikwa, tuzidishe upendo, umoja na mshikamano miongoni mwetu. Nyote mtakubaliana nami, asili ya dini ni upendo kwa Mungu na kwa wanadamu. Hivyo basi, uwepo wa upendo ni msingi mzuri sana wa kuendelea kulinda amani tulionayo katika taifa letu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kinara katika swala la maridhiano. Tunayo bahati ya kuwa na serikali inayosikiliza, inayosimamia haki, uhuru, misingi ya kidemokrasia na utawala bora wa sheria. Hivyo basi, sote tunao wajibu wa kuwakumbusha wananchi kuwa tunapotambua haki ya kidemokrasia, basi pia tukumbuke na wajibu wa kuendelea kulinda amani, mshikamano na utulivu tulionao. Tumeona dhamira njema Mheshimiwa Rais kwa kutenga muda wa kukutana na makundi mbalimbali ikiwemo na viongozi wa dini kupitia Baraza la Maaskofu. Nitoe wito kwetu sote kutumia fursa mahusiano haya kuendelea kudumisha amani na demokrasia iliyoko hapa nchini kwetu. Na nyote mtakubaliana na mimi kuwa uhusiano kati ya serikali na madhehebu ya dini umekuwa ukiendelea kuimarika siku hadi siku, na hii inatokana na dhamira ya dhati ya serikali yetu ya kuendelea kushirikiana na dini zote katika kukuza ustawi wa wananchi kijamii na kiuchumi vile vile. Ushirikiano uliopo kati ya madhehebu ya dini na serikali umechagiza sana katika kuimarisha maisha ya Mtanzania mmoja mmoja na hatimaye kuleta maendeleo ya taifa kwa ujumla wake. Nyote mtakubaliana nami kuwa swala la maendeleo ya nchi halina itikadi, na pia uchumi wa nchi yetu hauwezi kuimarika kama hakuna ushirikishwaji wa kila mtu. Palipo na ubinafsi hakuna maendeleo ya haraka. Na kwa kuzingatia hayo, serikali imeendelea kushirikiana na sekta binafsi zikiwemo taasisi za dini katika kutoa huduma kwa wananchi na kuharakisha maendeleo ya taifa letu. Na ni ukweli usiopingika kuwa mchango wa taasisi za dini katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi ni mkubwa sana. Tumeshuhudia tukitekeleza miradi mingi mbalimbali, miradi ya maji, huduma za elimu, kilimo, nyinginezo, na ambazo pia serikali peke yake isingeweza kuzifikisha kwa wananchi mara moja. Serikali inatambua na kuthamini umuhimu wa kazi yenu ya kuwaongoza watu kiroho. Mafundisho yenu yanaifanya jamii ya Watanzania iendelee kuwa na utii na kuheshimu viongozi wote waliopo madarakani. Nimesema viongozi wote kwa kuwa misingi hiyo ya unyenyekevu mnayoijenga kwa waamini wetu tunaiona ikiendelea kukua na kuifanya jamii ya Watanzania iwe na mtazamo chanya kwa viongozi wake. Nchi yetu inayo amani ambayo ni tunu adhimu na adhimu. Nikiri tu kwamba amani tulionayo nchini kwetu, ninyi pia mnahusika sana katika kuijenga na kuilinda. Kutokana na amani iliyopo, Watanzania wataendelea kuabudu kwa uhuru, kufanya shughuli za kiuchumi na kijamii kwa uhuru, watoto wataenda shule, mambo mengine ya maendeleo yatafanyika kutokana na utulivu huo. Mambo hayo yote yasingeweza kufanyika kama taifa letu lingekuwa katika hali tete na ya machafuko. Hata leo tumeshiriki vizuri kwenye misa hii kwa utulivu kabisa kutokana na amani iliyopo. Sina shaka kuwa mtakubaliana nami kuwa Watanzania wote ni wacha Mungu, wanaotii sheria za Mungu na zile za serikali, na wanatambua wajibu wao wa kiroho na kutii mamlaka zilizopo. Nawashukuru sana viongozi wa madhehebu ya dini kwa ujumla wenu kwa kiunga mkono serikali yetu katika kutoa huduma kwa jamii ya Watanzania. Mmekuwa mkisaidia watu wenye uhitaji, mmekuwa walezi kwa vijana na yatima, mmekuwa mkiwafariji wajane, mmetoa huduma kwa wagonjwa, tena bila kujali tofauti za kimila au za kidini.